Siku moja baada ya kituo cha mtandao cha Kahama TV kuripoti taarifa za mtoto kuzaliwa katika kituo cha afya Ngaya katika halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga akiwa amevunjika mkono, mkuu wa mkoa huo Anamringi Macha amefika katika hospitali ya manispaa ya Kahama alipolazwa mtoto huyo na kutoa msimamo wa serikali juu ya tukio hilo. Akiongea muda mfupi baada ya kutoka katika wodi ya watoto katika hospitali ya manispaa ya Kahama pamoja na kukipongeza kituo hicho kwa kuibua taarifa hiyo, mkuu huyo wa mkoa amesema kuwa serikali inafuatilia kwa ndani zaidi suala hilo kama anavyoeleza.
La kwanza ni kweli kabisa kwamba huyu mama alienda kituo cha afya Ngaya kwa ajili ya kujifungua kwa mjamzito, na alienda kwa ajili ya kujifungua. Hilo la kwanza. La pili ni kweli alipofika pale kwenye kile kituo alitakiwa kulipa fedha ambazo zinaonekana zilikuwa katika mazingira ya rushwa. La tatu ni kweli kabisa yule mama alijifungua mtoto, lakini yule mtoto mkono wake mmoja ukiwa umevunjika. Na la nne ni kweli baada ya pale jitihada zilizofanyika ni za kumleta katika ofisi hii, kumleta katika hospitali hii ya Kahama kama referral hospital ya vile vituo vya afya. Hayo ni mambo manne yaliyofuata. Lile suala la utoaji wa rushwa limekwisha kufuatiliwa na liko mikononi mwa TAKUKURU. Na TAKUKURU wanamalizia kazi yao ili walete majibu ambayo yanathibitika. Ni kweli kila mmoja anaweza akafikiria ni swala la rushwa na inaonekana hivyo, lakini huwa tunatakiwa tuthibitishe, hatua zichukuliwe, na hatua zitachukuliwa mara moja baada ya kupata taarifa kamili ya TAKUKURU. La kwanza. La pili, yule mtoto ameletwa hapa na amefanywa examination kwamba mkono wake umevunjika, na ziko taarifa zilizotolewa za kidaktari zinazoweza kusababisha ule mkono utoke ukiwa katika mazingira yale. Nashukuru sana na nyinyi mlifika hapa, nafikiri jana mlimuuliza, examine au mlimuinterview yule mama, na maelezo aliyotoa ni maelezo sahihi kabisa. Lakini yako maelezo ya kidaktari yanayoelezea juu ya swala la ule mkono kuwa katika mazingira yale. Leo asubuhi nimetoka kwenda kumuona yule mama. Tunamshukuru Mungu kwa maelezo ya daktari ni kwamba ule mkono baada ya muda mfupi tu utarecover na utarudi katika hali ya kawaida kabisa. Sasa baada ya hapo mimi wito wangu ni nini? Kwanza wito wangu mimi ni juu ya swala la rushwa, kwamba rushwa tutaendelea kuipiga vita. Na rushwa, mazingira ya rushwa yalionekana katika ile kituo cha afya ni mazingira ya rushwa yanaonekana sehemu zingine za kazi, ambazo wajibu wetu sisi ni kuendelea kupiga vita, na wale wote wanaobainika wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili ninalotaka kuliomba ni juu ya namna ambavyo hili swala lilitolewa kuhusiana na kuvunjika kwa mkono wa yule mtoto. Wako watu ambao kwa bahati mbaya sana walianza kutoa hukumu ya ule mkono kwamba madaktari walimvunja mkono yule mtoto. Mimi nataka mwandishi wa habari na watu wengine, madaktari hao watatakaje kumvunja yule mkono? Kutafanywa examination kuona pengine katika ule uzalishaji kuna uzembe uliofanyika, basi hatua zitachukuliwa. Lakini maelezo ya wale daktari yalieleza inavyowezekana mkono ule kutoka, na mimi sitaki niongelee mambo ya kidaktari kwa sababu jana na nyinyi mlimuona daktari, na daktari alitoa maelezo mazuri kabisa yanayohusu uwezekano wa mkono kutoka mama anavyozaa. Nikasikia maelezo akitoa daktari, sio mimi, daktari akielezea kwamba inavyoonekana yule mtoto wakati wa kuzaliwa alitanguliza bega katika zile taratibu za kutaka kumtoa, basi ndio kasababisha ule mkono ukacheza kwa kiwango ambacho kinasemekana kwamba umevunjika. Lakini maelezo niliyopata asubuhi hii ni kwamba mazingira ya tiba ya yule mtoto ni mazuri kabisa, na ule mkono utarecover pasipo shida yoyote. Namshukuru sana yule mama, ametupa ushirikiano mzuri na ataendelea kutupa ushirikiano. Na yule mama yuko vizuri, tumeongea naye, anajisikia faraja kabisa kuona kwamba mtoto wake anashughulikiwa kama hivyo. Ninawaomba sana, hasa viongozi wa kisiasa. Wako baadhi ya viongozi wa kisiasa wao wanajibrandi kupitia matukio. Hilo sio jambo zuri. Kwa kweli ninawaomba sana viongozi, tunapokutana na masuala ya kitaalamu, hebu tusubiri kwanza. Tusubiri kwanza masuala hayo yabebwe kitaalamu. Tusitumie masuala au matatizo au jambo lolote ambalo linahitaji utaalamu sisi tukaanza kulieneza kwenye mitandao. Viongozi tunaowaheshimu wanaeleza kabisa. Hata na wewe mwenyewe uliposikia habari hizi nafikiri ulinieleza kwamba licha ya yule mama kutozwa rushwa, lakini walimvunja na mtoto mkono. Hiyo sio statement nzuri. Hiyo ni statement ambayo inaweza ikaleta mahusiano mabaya kati ya wananchi na kile Kituo. Kile kituo cha Ngaya ni kituo kama vituo vingine vya afya na kinatoa huduma vizuri na ni cha kuaminika, na mimi nataka niwaombe wananchi waendelee kukitumia kile kituo, ni salama kabisa. Ndani mwake kutakuwepo na watu hawawezi, kwa mfano watu wanasema kwamba vituo vya afya na changamoto za rushwa. Si kweli, hakuna vituo vya afya vinavyopokea rushwa. Rushwa haipokelewi na kituo. Rushwa inapokelewa na mtu. Na sisi tunamsaka mtu, hatusaki rushwa kwenye kituo, tunasaka rushwa na mtumishi wa kituo yeyote ambaye anadhibitika, na hatua zitaendelea kuchukuliwa kama tunavyowachukulia watu wengine. Na kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa siasa, hasa viongozi hawa wa siasa, wanapopata tukio tufuate taratibu za kitaalamu, tuweze kufikia pahala ambapo pataendelea kuleta ushirikiano kati ya wananchi pamoja na sisi viongozi na wataalamu wetu. Na kwa hiyo pale kituo cha Ngaya ni kituo salama kabisa, lakini kwa wale ambao watathibitika kuomba na kupokea rushwa, mkono wa serikali ni mkubwa na tutawachukulia hatua. Na mimi hili swala nimeanza kulifuatilia, na wewe unajua hivyo, na nitaendelea kulifuatilia mwanzo mwisho mpaka nijue mahali lilipofikia. Tunawaombeni sana tuendelee kupeana ushirikiano, na nyewe waandishi wa habari nawashukuruni sana kwa sababu mulitoa ushirikiano na sisi kupitia kwenu tumeweza kuchukua hatua.
Katika kituo hicho cha afya, mjamzito Sofia Budeba alifika kwa ajili ya kujifungua, na kwa mujibu wa madaktari wa manispaa ya Kahama, mtoto huyo alizaliwa ametanguliza mabega, hali iliyosababisha mtoto kutoka amevunjika mkono. Hata hivyo, pamoja na changamoto hiyo, baba wa mtoto huyo Jumanne Mkabile alidai kutozwa fedha kiasi cha shilingi 190,000 kwa ajili ya huduma katika kituo cha afya Ngaya, hali ambayo mkuu huyo wa mkoa amesema suala hilo linafanyiwa kazi na likishakamilika atalitolea ufafanuzi. Paulo Kayanda, Kahama TV.